Mpenzi wafuatiliaji wa simulizi yetu pendwa ya Jini Bahari ambayo tumekuwa tukikuletea katika makala tofauti tofauti, na tumeishia katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ya kweli iliyomtokea kijana Elias akiwa safarini Zanzibar. Naam, ungana nami leo hii ili kuweza kuendelea katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya kusisimua. Nikusihi tu mpenzi mfuatiliaji, kama bado huja subscribe chaneli hii, hebu subscribe chaneli yetu ili uweze kwenda sambamba na simulizi na mada zetu mbalimbali zinazohusu mafundisho ya kimaisha ambazo tunakuletea katika chaneli hii. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele wakati wa kusubscribe, kuweka notification on ili tunapoweka somo jipya na simulizi mpya ili iweze kukufikia kwa haraka. Tuungane pamoja kwenye simulizi yetu pendwa. Elias, niliitwa na Eira kwa madaha na tashtiti huku akijongea nilipo. Kiukweli sauti yake ilikuwa ya ajabu, sauti nyororo sana, sauti inayopenya ipasavyo kwenye ngoma za masikio yangu. Haitaishia kupenya tu, kisha itatawala ubongo na mwishowe sauti hiyo iliacha athari kwenye kuta za moyo wangu. Na hapo ndipo tafakuri jadili inapofanyika, tafakuri inayoshirikisha kila kiungo cha mwili wangu. Na kiukweli huu ulikuwa mtihani mgumu sana kwangu. Naam, nilimuitikia Eira kutokana na wito wake. Assalamu alaikum, pole na changamoto unazopitia, alinitamkia Eira kwa upole na unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini mara hii sauti yake ilipitiliza, yaani ilizidi sauti yake ya kuvutia niliyoisikia kwake tulipokutana kwa mara ya kwanza. Waalaikum salam, asante, Mola atanisaidia, nilimjibu Eira ambaye alitabasamu na kuendeleza mazungumzo nami. Amin, Mola atakusaidia Elias. Wewe ni mtu mwema, Mola yuko pamoja nawe. Baada ya kutamka maneno hayo, sasa Eira alipiga hatua kunisogelea nilipo. Na hakuishia kunisogelea tu, bali kuendeleza mazungumzo yenye lengo la kunitoa hofu juu ya hali niliyoipitia. Mara hii tukiwa pale ndipo nilipogundua kuwa haya yote yanayoendelea hakuna abiria yeyote anayejua. Wao waliona hali ipo shwari tu. Na nilijua hilo kupitia mazungumzo ya abiria watatu waliopita karibu yetu. Leo bahari imechafuka sana na sio msimu wake, sijui imekuwaje, alisema abiria wa kwanza ambaye alikuwa ni mtu mzima kiasi. Hata mimi nimeshindwa kuelewa, ila alhamdulillah tuko salama na hali imetulia kiasi, alijibu abiria wa pili, na walizungumza huku akizunguka zunguka maeneo ya nje. Huku muda huo mziki laini wa mahadhi ya Kiarabu uliendelea kwenye chombo kinachofanana na meli kilichopo kando yetu. Kilikuwa ni chombo cha ajabu sana, na mziki huu wala haukuonyesha kuwaathiri wale abiria waliotoka nje, na wala hawakuonekana kuona mabadiliko yoyote juu ya kile chombo kilichopo pembeni yetu. Sasa Eira alishanisogelea karibu kabisa, na kauli yake ikanirejeshea umakini kwake, nikaacha kuwafuatilia wale abiria wenzangu. Elias, naomba uwe na amani, mimi ni mwema sana kwako, sina nia mbaya kabisa. Najua una wasiwasi na mawazo sana, ila hutajutia kufahamiana nami. Yalikuwa maneno ya Eira aliyeyaelekeza kwangu. Nini kinaendelea Eira? Mbona sielewi? Abiria wenzangu hawanioni, hata nikisema pia hawanisikii. Kwa nini lakini? Nilielekeza swali hili kwa Eira nikitaka kufahamu juu ya hali hii ninayoipitia. Wakati tunaendelea na mazungumzo, nilirejesha umakini kidogo kwa abiria wenzangu waliopita kando yetu muda ule. Na hapo nikasikia maneno ya yule mtu mzima wa makamo akisema, twende ndani, twende ndani, leo bahari nzito sana. Si unaona hata nahodha amezima chombo mbali sana, hata Dar es Salaam hatujaikaribia. Maneno haya yalinifanya nichunguze na kugundua ni kweli boti ilizimwa. Nikataharuki sana kwa kuwa sikuwa mzoefu wa safari za baharini, haswa haswa muda wa usiku. Elias, naomba utulie. Nataka tuzungumze kwa kina kabisa, hivyo nakuomba twende tukazungumze kwenye boti ile, alizungumza Eira huku akinionyesha kile chombo kinachong'aa mng'ao wa ajabu, huku ikionekana kuna tafrija inaendelea na mziki wenye mahadhi ya Kiarabu ukitumbuiza.
Nilitamani kumkatalia, ila kila nikifikiria hali niliyokuwa nayo kwa wakati huo, nikakubaliana na nafsi yangu kuwa sina namna kukubali, maana sina msaada wowote, ninamtegemea Mola Jalali. Sina nguvu za kukimbia, nikipiga kelele hamna anayenisikia wala kuniona. Kwa kweli sikukata tamaa, nilimtegemea Mola na kuamini ataniokoa. Sasa Eira alinishika mkono kwa taratibu, tukiongoza kuelekea kwenye hiyo boti. Ajabu ilianzia kwenye mkono wake. Yaani mkono wake ulikuwa baridi sana, kana kwamba mkono huo umeganda na barafu. Nilitamani kumwachia ila sikuweza. Tukajongea taratibu tukipita juu ya maji bila kuloa wala kuzama. Hakika yalikuwa maajabu makubwa. Eira ni kama alijua moyo wangu ulivyo. Kila nilipokuwa na wasiwasi, alinipa maneno ya kunitoa hofu na kunipa moyo. Elias, kuwa na amani rafiki yangu. Wewe ni mtu mwema sana, kiasi hata hupaswi kutendewa ubaya. Ila bahati mbaya binadamu huwa hawajali kuhusu hilo kabisa. Si ajabu mtu akakufanyia ubaya kama malipo ya wema wako. Hatimaye sasa tulifika kwenye kile chombo cha ajabu. Ndugu yangu, kile chombo ni kweli cha ajabu. Tulipokelewa kwa nyimbo za Kiarabu zilizoimbwa kwa sauti ya chini yenye kuvutia. Waimbaji walikuwa mabinti waliopendeza sana, na kwa 70% walikuwa wakifanana mno. Mazingira haya yalionekana kama kuna tafrija iliyoandaliwa. Kulikuwa na vyakula vilivyoandaliwa. Kwa kifupi, mahala hapa palitawaliwa na harufu nzuri sana. Niliendelea kuangaza huku na kule, macho yangu yalitua kwenye kundi la ndege wengi wanaovutia. Ndege hawa sijui niwaelezee vipi. Ni sawa na mchanganyiko wa tausi na njiwa manga. Yaani ndege hao niliwaona leo kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Niliendelea kushangaa tu kwa namna mazingira yalivyokuwa. Kuanzia nje ya boti hii hapakuwa na taa hata moja. Ila chombo hiki kiling'aa sana na niligundua ilinakshiwa kwa madini yenye mng'ao mkali, madini ambayo sijapata kuyaona kabisa. Elias, inatosha sasa. Haya yote unayoyaona nimekuandalia wewe na nimeandaa mimi mwenyewe. Nimefanya hivi ili upate uhuru wa mazungumzo. Nina mazungumzo muhimu sana na wewe, alinieleza Eira akijaribu kunituliza ili niweze kuwa makini naye kwenye mazungumzo. Eira, haya yanayonitokea yote ni maajabu kwangu. Sijawahi kuyashuhudia yote haya, na kwa nini iwe kwangu? Mazungumzo yetu yaliendelea huku tukitembea kuelekea kwenye viti viwili vilivyotengwa pekee. Yaani viti hivi ni kama eneo la VVIP. Twende tukae Elias, tutazungumza mengi sana. Tulisonga taratibu kuelekea kwenye hilo eneo lililoandaliwa kwa ajili ya mazungumzo. Tulipofika mezani, mazingira yalikuwa mazuri sana. Yaani meza iliandaliwa kwa heshima na kulikuwa na vyakula vyenye hadhi kubwa. Nafikiri unanielewa sana nikisema vyakula vyenye hadhi kubwa. Sasa tuliketi na Eira alinimiminia sharubati kwenye chombo maalum, chombo ambacho kilinakishiwa kwa madini maalum na kukifanya kiwe na mvuto sana. Nilipoiweka juisi ile mdomoni mwangu, kumbukumbu ya ladha ile niliyokutana nayo nilipofika Zanzibar kwa mara ya kwanza, kiasi ambacho ilinibidi niombe nionyeshe aliyotengeneza juisi hiyo, ndiyo ladha iliyotamalaki mdomoni mwangu. Na kabla hata sijamuuliza swali Eira, ni yeye mwenyewe alinieleza, hii juisi nilikutengenezea ulipofika kwa dada yako na ukaipenda, hivyo leo nimekuandalia tena. Karibu sana Elias. Mazungumzo yetu yalianzia hapo tena. Asante sana Eira, na kwa nini umeyafanya yote haya? Unataka nini kwangu? Nilimuuliza swali hili Eira. Elias, tulia, naomba twende taratibu, kula chakula, kunywa juisi upoze njaa, kisha tuongee kwa vituo ili tuelewane. Kiukweli njaa iliniuma, ni kama Eira alilijua hilo. Alimwita kijakazi na kumwamuru aninawishe. Kijakazi alininawisha kwa heshima na taadhima ya hali ya juu. Na baada ya kunawa nikashambulia chakula na ndani ya muda mfupi nilishashiba tayari. Eira, nashukuru nimeshiba, tunaweza kuendelea na mazungumzo. Mbona umekula kidogo mno Elias? Swali hili la Eira lilinifanya nimjibu kwa haraka mno. Eira, nina shauku ya kujua kwa nini niko hapa muda huu na kwa nini unifanyie yote haya. Naam, mpenzi mfuatiliaji wa simulizi yetu hii pendwa na masomo yetu mbalimbali yanayopatikana kwenye chaneli yetu hii. Leo tunaishia hapa kwenye sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Jini Bahari. Tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi hii ya kweli iliyomtokea kijana Elias akiwa safarini kisiwani Zanzibar. Nikusihi kama bado hujasubscribe, subscribe chaneli yetu, like, comment.
Sana sana tunapenda kupokea comment kutoka kwenu ili kuweza kuongeza ufahamu wetu, ili kuweza kugundua makosa yetu na kuweza kuona namna gani bora tutakayoweza kuifanya ili tuweze kukufikia wewe unayetufuatilia. Asante mpenzi mfuatiliaji, tukutane wakati mwingine. Bye bye.